Watuambia katika athar ama katika khabar, wan nafsu akhbathu min 70 shaytanan, nafsi ni mbaya zaidi kuliko mashaitani 70. Lakini mwanadamu anapopata ghidha, chakula cha roho, anapopata kusikiliza ayati za Qur'ani, anapopata kusikiliza hadithi za Bwana Mtume Muhammad, anapopata kusikiliza mauidha hasana ambayo yatapenya na akayalainisha ukalainika moyo wake, ile nafsi hutoka ikakatika makali yake, ikatoka katika kuamrisha mno mabaya ikaenda katika an-nafsul mulhama. Washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Itoke nafsi katika daraja ya amara iende katika nafsul almulhama. Nafsul mulhama ni ile nafsi ambayo kwamba imetiwa ilham ya kumtambulisha, ya kumfanya afahamu, ya kumfanya aelewe yule mwenye nayo nafsi hiyo kwamba haya yaliyoko mbele yangu, moja ni nzuri, moja ni ovu. Ndio wale ambao idha fa'alu fahishatan dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah. Wakati wakifanya mabaya dhakaru, pale pale humkumbuka Mungu, hey, taratibu, kwamba nafsi yake ni mulhama, ni nafsi yake ina ilham. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ucha Mungu wake na uovu wake. Na kwingi nafsi ikifika hapo, mtu kama yule huwa akitenda maovu, akitenda mazuri, lakini anapokurubia, anapokwenda katika maovu, pale pale hutambua kwamba hili jambo si zuri, hili huwa halina ladha kwake, halina raha kwake, na sengine hufanya bijahala, na atakayefanya makosa kwa jahala, kwa kuwa ni mjinga, amejingikiwa, hana makosa yahesabiwa yule ambaye kwamba afanya kusudi, kwa kujinaki, kwa kiburi, kwa kusikia raha akifanya yale makosa. Huyu akiendelea katika hali kama hii hutoka katika an-nafsul amara akapanda akaenda katika nafsul mulhama, akatoka katika an-nafsul mulhama akafika katika kabla ya nafsul mutmainna, nafsi gani? Amara bisui na almulhama na an-nafsul lawama. La uqsimu biyawm alqiyama wala uqsimu bin-nafsi lawama, yenye kumlaumu mno mwenye nao nafsi kama ile. Yani akifanya la kosa, akiacha la khairi, basi hukaa akajilaumu mno, ile majuto huwa makubwa. Na Mtume akwambia an-nadamu at-tauba, kule kujuta huwa ni tauba. Kuna watu hufanya makosa hata habari hawana, shapita shapita khalas, na pengine aende akajitangaze. Lakini huyu amejichuja chuja, akajikaza kaza, akajifinya finya, akafanya bidii, akaelewa, akapata chakula cha roho, akawa yeye hijra yake yaendelea, amehama, amekuwa na hijra kutoka katika nafsul amara ameenda katika mulhama, ametoka mulhama katika ameingia katika lawama. Ama wengine watanguliza kabla ya mulhama ni lawama kwanza inafuata, yani nafsul amara allawama, kisha inaingia katika nafsul mulhama.